Niaje msupa?
Poa sana. Sasa poa, mambo.
Rada. Niambie. Unadaiaje?
Eh?
Unadaiaje?
Unaitwa nani?
Mimi ni Ras.
Wewe ni Ras? Mimi naitwa Linet.
Aha.
We, uko hapa majobs?
Nilikuwa katakata hizo.
Si. Umesema unaitwa?
Ras. Mimi naitwa Linet. Rada sema.
Si.
Nimeshow.
Sinipatie kama moja kama uko nako.
Kuna do. Ona dido.
Wewe leta, tutaongea baadaye.
Sawa. Nikikupatia unanipatia namba yako.
Namba tu. Si ulete, si utoe haraka basi.
Shika. Nikuashie.
Kabisa, fanya haraka.
Nishikie hapa.
Aka.
Wewe, Linet. Nimekuona. Unafanya nini? Linet. Linet, mimi nakuuliza, tangu lini ukakuwa na hamu ya kuvuta sigara?
Kai.
Linet, unavutanga sigara Linet?
Auntie. Auntie.
Si uongee.
Auntie.
Ebu enda kwa nyumba.
Sawa.
Tusipiganie hapa. Na wewe, Zulu, si nilikukanya mambo ya kuvuta sigara kwa hii boma yangu?
Pole madam, sitarudia tena.
Hapana, mimi naona kama hata kazi nitakunyima.
Pole.
Unawezaje vuta sigara kwa hii boma yangu? Na isitoshe, unaonyesha msichana kuvuta sigara. Hiyo ni poa kweli Zulu? Na kweli unataka kazi wewe?
Pole. Pole.
Hapana, acha kuniambia pole. Mimi naweza sema sitakupea kazi tena huko.
Tulia mama. Pole.
Ebu maliza kazi yako haraka, uende nyumbani. Utatumiwa pesa na mzee. Umesikia?
Sawa.
Mimi hiyo maneno siwezi taka mimi hata kidogo kwa boma yangu. Linet. Linet. Sitaki kuona hiyo tabia tena. Umesikia? Hebu kaa hapo tuongee. Linet, hiyo tabia ukifanya, ujue inadhuru afya yako na tena kesho yako unaharibu kesho yako. Si wewe unataka ukuwe na boma mzuri na unataka maisha yako yakuwe mazuri. Na mbona sasa unataka kujiingiza kwa mambo hautaweza kuondokea?
Auntie. Pole, lakini unajua wale nani au wale wenye walinipea mimba ndo walinifunza.
Hapana, Linet. Lazima wewe ukubali hiyo mambo imepita. Lazima ukubali kuiacha. Ukikubali we mwenyewe itaondoka polepole na sisi tutakusaidia. Si tuliongea hivyo? Hey, mi nataka ukuwe msichana mzuri. Nataka nione kesho yako iko mzuri. Nataka kufurahia matunda yako ya baadaye.
Ni sawa sawa. Na usione kama hautabadilika. Ukiamua utabadilika. Sawa mtoto wangu, unajua wewe ni kama mtoto wangu. Na mimi nakutakia mema kabisa. Sawa sawa. Nimekusamehea na usirudie tena.
Sawa.
Sawa? Haya.
Imebidi ni make decision. And I hate to break this to you. You're fired. Fired.
What do you mean? What do you mean I'm fired?
Here's your dismissal letter.
Unamaanisha nini, Mike?
Kile nimesema?
No, Mike, please. You can't fire me.
Janice. Janice, unalia nini?
Mama Mike.
Nini mbaya?
Imagine Mike amenifuta job.
Guy, kwani mmekosana tena? Na ukiona akifanya hivyo kuna reason. Nini imeendelea?
Hata sidhani kuna reason. I just think Eliza maybe ndo amemwambia anifute job. I don't even know mbona amenifuta.
Ah, tulia Janice. Nitaongea na Mike na atakurudisha kazini.
I don't even know where to go.
Janice, usilie.
Sidhani anaweza itikia kunirudisha job.
Janice, usilie. Nitaongea na Mike.
Sasa mi na imagine tu like hata sina mattress, sina rent. I don't have anything. Like literally, I don't have anything. Sasa ameniambia hata nitoke huku kwake.
Ati amekufukuza? Kwani Mike ameingiwa na pepo gani hii? Hajui ile kitu mzuri iko mbele yake.
Amenikelelesha hata nilikuwa nafikiri atanichapa.
Ah, nayo kukuchapa hawezi kukuchapa. Mike ni mpole. Na tena hawezi chapa wasichana ama achape bibi. Nitaongea na yeye.
Tafadhali muongeleshe.
Sawa.
Kwani huku kuna kilio festival?
Unamuuliza hivyo na vile ameumizwa roho na Mike.
Sijali, ni hali ya maisha.
Baba Mike, kwani huna huruma?
Ai, sasa mimi sijui pale mmetoana, sijui ni nini mmefanya. Si mtaongea tu na Mike na nafikiri mtasikizana. Lakini Mike akisema kitu ni ngumu.
Mama Mike, si utanitetea?
Usijali, mambo itakuwa sawa Janice. Sawa?
Usikubali nipoteze kazi.
Hauwezi, nitaongea na Mike.
Ukizoea kuingia hii maneno ya hawa utashangaa sana.
Lazima tusaidie vile tunaweza.
Tusaidie, lakini tuwe waangalifu. Si kusaidia mtu ati kwa vile sijui ni mrembo ama anaongea vizuri. We.
Sawa, nimekusikia mzee wangu. Twende kwa nyumba.
Shida yako kwa gani?
Nini mbaya na wewe?
Hebu nawa mkono juu umejaa uchafu kila mahali.
Nini mbaya na wewe msichana?
Najua ni wewe uliambia Mike anifute kazi. As if ni wewe ulikuwa umeniandika.
Nani alikwambia?
I mean, how dare you?
Nani alikwambia ni mimi niliambia Mike akufute kazi?
Unafikiria lazima niambiwe?
Mike zile choices ana make hanid kuwa influenced by anyone. Wewe ulijifanya ni mjanja sana. Lakini Mike alikuwa 10 steps ahead of you.
Acha nikwambie, nikitoka huku juu yako utaregret mbona ulizaliwa.
Wacha vitisho. Ni za nini vitisho?
Unafikiria nakutishia? Ni kama unijui wewe na nitakugonga.
Utafanya nigonge.
Nitakugonga.
Niko.
Ananiua! Ananiua!
Nini mnauzana nyinyi wawili? Nini mbaya? Simama Janice. Ni nini?
Ni huyu msichana anataka kuniua.
Hebu simama. Nini mbaya?
Ameninyonga.
Pole.
Huyu mfukuza huku ni anafaa kwenda, sio mimi.
Tulia Janice.
Niye amenianza sababu alifukuzwa na Mike. Anasema ni mimi niliambia Mike amfukuze.
Wacha uongo wewe. Ni wewe umeanza kunichokoza, umenipata nimeketi hapa.
Pole, tulia Janice. Ni hivyo.
Ameninyonga.
Pole.
Nini mambo ya vita ya wanawake? Ingili?
Mama Mike fukuza huyu.